Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji, ni kupasha yale ambayo yanajiri sasa hivi katika nyanja ya kisiasa humu nchini. CCM hali mbaya, habari mbaya kwa chama tawala leo, huku wananchi wa Mbarali wapinga matokeo ya CCM, watoa amri kali kwa serikali, wataka haya yafanyike kwa upesi. Bonyeza alama ya like kisha bonyeza neno subscribe na alama ya kengele chini ya video hii kabla ni kupashe taarifa hizi zaidi. Katika hali ya kushangaza ya kisiasa nchini Tanzania, chama tawala Chama cha Mapinduzi CCM kinakabiliwa na wimbi la sintofahamu mkoani Mbeya. Wakazi wa eneo bunge la Mbarali huko Mbeya wamejitokeza kupinga matokeo ya zoezi la uteuzi wa ubunge wa chama hicho. Wanasema kuwa mtu aliyetangazwa mshindi wa mchujo haonyeshi mapenzi ya kweli ya wananchi. Badala yake wanasisitiza kuwa mchakato ulichakachuliwa na kumwachia mgombea ambaye wanaamini kuwa ndiye chaguo la kweli la wapiga kura, Ibrahim Mwakabanga. Kwao Mwakabanga anajumuisha sifa za kiongozi anayelingana na matarajio yao, mtu mwenye rekodi ya maendeleo ya jamii, ushirikiano wa karibu na wakazi wa eneo hilo na maono ya maendeleo yanayolingana na mahitaji ya Mbarali. Malalamiko yaliyopeperushwa na wakazi yanapendekeza mchakato wa uteuzi uliogubikwa na dosari. Malalamiko yanaelekeza kwenye upendeleo, kuingiliwa na maafisa wa chama cha mitaa na uchakachuaji wa matokeo kwa manufaa ya maslahi fulani. Hili wanadai limesababisha kuwekwa pembeni kwa mgombea ambaye amekuwa akishirikiana bega kwa bega na wananchi na jamii mara kwa mara. Mwakabanga anasemekana kupata pongezi kwa kuunga mkono miradi ya kijamii katika eneo hilo, kushughulikia matatizo ya ndani na kusimama kidete kama mtetezi wa watu wake. Swali linaloendelea kwa wengi ni kwa nini jina lake liliweza kutengwa licha ya uungwaji mkono mkubwa aliokuwa nao katika eneo bunge hilo. Hali ya kufadhaika imeongezeka katika eneo hilo la Mbarali huko Mbeya, hadi wananchi wanaonya uwezekano wa kususia uchaguzi mkuu ujao iwapo hatua za kurekebisha zitachukuliwa. Wanasema kuwa hawawezi kwa dhamira njema kushiriki katika mchakato unaodhoofisha demokrasia na kunyamazisha sauti ya pamoja kwa walio wengi. Mtazamaji, haya si matamshi yangu, ni kulingana na ripoti hiyo ambayo iliweza kuhakikishwa na kusambazwa na tovuti aminika ya habari katika mtandao wa kijamii wa Instagram wa Jamii Forums. Unavyotazama kwenye skrini yako, hiyo ni chapisho ama screenshot ya chapisho hilo. Unaweza kupiga pause na ukasoma chapisho zima. Hata hivyo, msimamo huu wakati unaonyesha ukaidi, unaashiria matatizo yanayoweza kutokea kwa chama tawala. Mbarali huko Mbeya, kwa kuwa ni jimbo lenye ushindani, linaweza kuwa uwanja wa vita ambapo CCM ina hatari ya kupoteza uungwaji mkono ikiwa hali ya kutoridhika itaendelea. Wananchi hawaiti tu mgombea yoyote chini ya bendera ya chama, wanataka mtu aliye na uwezo wa kuongoza, msingi wa maadili, kutumikia kwa uaminifu na uhusiano wa kina kwa jumuiya yao. Dai ya wakazi hao yameelekezwa katika ngazi za juu za uongozi wa CCM. Mwenyekiti wa taifa, manaibu wenye viti na katibu mkuu wa chama wanahimizwa kuingilia kati madhubuti kwa wananchi wa Mbarali. Ni vyombo vya juu tu vya chama vyenye mamlaka na wajibu wa kimaadili kugeuza kile wanachokiona kuwa ni dhuluma. Kutofanya hivyo, wanahoji kutakuwa ishara ya kukua kwa mfarakano kati ya uongozi na mashina, hivyo kuondoa imani kwa chama ambacho kwa muda mrefu kimekuwa kikijinadi kuwa ni mlezi wa demokrasia na umoja wa Tanzania. Mzozo huu pia unaleta mwanga suala pana la demokrasia ya ndani ndani ya mashirika ya kisiasa. Baadhi ya wananchi hao wa Mbarali wanazungumzia matokeo ya zamani ambapo malalamiko ya aina moja yamekuwa yakishughulikiwa na chama tawala, hivyo kurejesha imani na uhalali katika maeneo yanayogombaniwa. Kwa hiyo wanasisitiza kuwa Mbarali anastahili kutendewa hivyo hivyo, wakisisitiza kwamba haki na ushirikishwaji lazima viwepo ili kulinda heshima ya CCM. Kwao chama hakiwezi kudai kuwa kinawakilisha wananchi iwapo kitapuuza kilio cha wanachama wake katika ngazi za jimbo. Zaidi ya mzozo wa mara moja, kipindi kinachoendelea kinazua maswali ya kimsingi kuhusu jukumu la raia wa kawaida katika kuunda uongozi wa kisiasa. Mchakato wa uteuzi sio tu utaratibu wa ndani wa chama, ni lango la ambaye hatimaye anakuwa sura ya uwakilishi kwa jamii. Pale ambapo wananchi wanahisi kutengwa, uhalali wa mchakato mzima unachunguzwa. Kwa maana hiyo, mgogoro wa Mbarali huko Mbeya ni ukumbusho tosha wa hatari ya kuweka pembeni sauti za mashinani na za jamii, si kwa CCM pekee bali kwa vyama vyote vya kisiasa nchini kote. Mashirika ya kiraia na wachambuzi wa kisiasa pia wametilia maanani, wakipendekeza kwamba mgogoro huu unaweza kuwa somo muhimu kwa mfumo wa kisiasa wa Tanzania. Wanasema kuwa uwazi, haki na uwajibikaji wa ndani ndio nguzo ambayo demokrasia endelevu inajengwa juu yake, kwa kuzipa jumuiya nafasi ya kusikilizwa na uchaguzi wao kuheshimiwa. Vyama vya siasa huimarisha uhusiano wao na wapiga kura na kupata utulivu wa muda mrefu. Ukandamizaji wa sauti za Kwa upande mwingine, kuna hatari ya kutenganisha msingi wa uhalali wa kisiasa. Kwa CCM changamoto ni mbili. Kwa upande mmoja, ni lazima isimamie uwiano wa ndani na kuepuka migawanyiko inayoweza kudhoofisha utendakazi wake katika uchaguzi. Kwa upande mwingine, lazima ithibitishe kwa taifa kwamba inasalia kujitolea kwa maadili ya kidemokrasia. Kwa kushughulikia kero za Mbarali kwa uwazi na haki, chama hakikuweza tu kutuliza dhoruba iliyopo, bali pia kutoa taswira ya ukakamavu na kubadilika. Kukosa kufanya hivyo pia huenda kukahatarisha kupoteza uaminifu ndani na nje, haswa katika eneo ambalo ushindani wa kisiasa unazidi. Sakata hili la Mbarali pia linatoa funzo kwa vyama vya upinzani. Inaonyesha umuhimu wa kuhakikisha kwamba michakato ya uteuzi wa wagombeaji wao wenyewe inafanywa kwa uwazi ili kuepusha migogoro kama hiyo. Wananchi wanazidi kudai uwajibikaji kutoka kwa wahusika wote wa kisiasa na vyama vinavyoshindwa kuleta hatari ya kupoteza imani ya umma. Katika mazingira haya yanayoendelea, demokrasia haiwezi kupunguzwa na kuwa kauli mbiu, lazima iishi kwa vitendo vinavyowaweka watu katikati ya maamuzi. Hatimaye, malalamiko yaliyotolewa na baadhi ya wakazi wao wa Mbarali huko Mbeya ni onyo na fursa. Ikiwa chama tawala kitachukulia swala hilo kwa uzito, kinaweza kugeuza mzozo unaoweza kuleta madhara kuwa onyesho la uongozi sikivu, lakini ikiwa kutapuuzwa, kutoridhika kunaweza kukua na kuwa mzozo mkubwa zaidi na kudhoofisha sio tu msimamo wa chama huko Mbarali, lakini pia sura yake ya kitaifa kama nguvu inayounganisha. Tanzania inapokaribia uchaguzi mkuu, jinsi CCM inavyoshughulikia suala kama hili la Mbarali itakuwa kipimo tosha cha kujitolea kwake kwa misingi ya kidemokrasia, usikivu wake kwa sauti za wananchi na uwezo wake wa kukabiliana na matakwa ya mabadiliko ya hali ya hewa ya kisiasa. Wakati malalamiko kutoka Mbarali yakiendelea kuvuma Mbeya na kwingineko, sasa umakini umeelekezwa kwa viongozi wa juu wa CCM. Maafisa wakuu ndani ya chama wanakabiliwa na shinikizo kubwa la kuonyesha kwamba wasiwasi wa raia wa kawaida unachukuliwa kwa uzito. Hata hivyo, nyuma ya pazia, wanamkakati wa chama wanasemekana kupima chaguzi tofauti, kutoka kwa kuanzisha mapitio mapya ya mchakato wa uteuzi hadi kuanzisha mazungumzo na viongozi wa jamii ili kupunguza mvutano unaokuwa. Vigingi ni vya juu, hasa kutokana na uzito wa mfano wa Mbarali, jimbo linalotazamwa na wengi kama uwanja wa majaribio kwa uwezo wa chama kusimamia misingi yake ya haki na uwajibikaji. Wadadisi wa mambo ya ndani ya chama wanabainisha kuwa uongozi mkuu wa CCM hauwezi kuridhika. Kutoridhika katika eneo bunge moja kukiachwa bila kutatuliwa kuzua kutoshirikiana katika maeneo mengine.
Weza
Hofu ni kwamba ikiwa kilio cha Mbarali kitapuuzwa, kinaweza kuwapa moyo makundi ya watu wasioridhika katika mikoa mbalimbali kuhoji uaminifu wa mfumo wa uteuzi nchi nzima.
mikoa
Kwa chama ambacho utawala wake kwa muda mrefu umeegemea katika kuonyesha umoja na nidhamu, taswira ya nyufa za ndani inaweza kudhoofisha faida yake ya uchaguzi. Kutokana na hali hiyo, wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa hili la Tanzania wanasisitizwa kufanya kazi haraka haraka kwa udhabiti ili kuimarisha hali ya utulivu na ushirikishwaji ndani ya chama hicho tawala.
zaidi
Zaidi ya hesabu za haraka za kisiasa, hali hiyo inajenga mitazamo kuhusu afya pana ya demokrasia ya Tanzania na chama hicho. Majibu ya uongozi wa CCM sio tu yatafafanua mwenendo wa chama huko Mbarali, Mbeya, bali pia yatatoa ujumbe kwa taifa zima. Azimio la uwazi na shirikishi linaweza kuthibitisha tena msimamo wa chama kama msimamizi anayetegemewa wa utendaji wa kidemokrasia. Kinyume chake, mtazamo wake kukaidi unaweza kuondoa uaminifu si tu miongoni mwa wakazi ama baadhi ya wakazi wa Mbarali, lakini miongoni mwa Watanzania wote kwa jumla, wengi wanaofuatilia kwa karibu. Kwa njia hii, mzozo wa Mbarali umekuwa zaidi ya ugomvi wa ndani, umekuwa mtihani wa kitaifa wa uadilifu, uwajibikaji na mwelekeo wa baadaye wa uongozi wa kisiasa nchini Tanzania.